Mchezaji wa klabu ya Deportivo Rio Cañas ya nchini Costa Rica, Jesus Alberto Lopez Ortiz maarufu kama Chucho amezwa na mamba wakati akiogelea mtoni. Imethibitishwa kwamba Jesus Alberto ambaye ni baba wa watoto wawili alikumbwa na mkasa huo wakati akiwa mapumzikoni ndani ya mto upatikanao kwenye jimbo la Guanacaste nchini Costa Rica siku ya Jumamosi. Picha zilizosambaa mitandaoni zilimuonesha mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 29 akiwa kinywani mwa mamba. Lopez alikuwa baba wa watoto wawili ambapo mmoja ana miaka 8 na mwingine akiwa na miaka 3. Kwa mafadhaiko makubwa, familia ya Lopez imetoa wito kwa umma kusaidia kuchangia gharama za mazishi ya mchezaji huyo. Lakini pia kocha wa timu aliyokuwa akiichezea Bwana Lopez, mkufunzi aliyefahamika kwa jina Luis Carlos Montes, alikuwa akiendelea kukusanya michango kutoka sehemu mbalimbali. Klabu ya mchezaji huyo pia ilitoa salamu za pole kwenda kwa wafiwa, wakithibitisha umoja wao katika wakati huo mgumu na kumalizia kwa kusema kuwa pumzika kwa amani Chucho, kwa pamoja tunaungana na familia katika wakati huu mgumu. Kwingineko, nyota wa zamani wa Real Madrid Marcelo alijikuta akitokwa na machozi baada ya kumsababishia mpinzani wake jeraha baya sana mguuni wakati wa mechi ya Copa Libertadores siku ya Jumanne. Tukio hilo hatarishi huenda likamweka beki huyo wa Argentino Juniors Luciano Sanchez nje ya uwanja kwa takriban kipindi cha mwaka mmoja. Marcelo ambaye kwa sasa anaitumikia klabu ya Fluminense ya nchini Brazil alikuwa akikokota mpira kisha akajaribu kumpiga chenga mpinzani wake ambapo aliishia kukanyaga mguu wake. Marcelo alipewa kadi nyekundu ya moja kwa moja na kutolewa uwanjani huku akitoa machozi baada ya tukio hilo. Mchezaji huyo wa kimataifa wa Brazil alitumia kurasa zake za mitandao ya kijamii kuomba radhi, huku Sanchez akitarajiwa kufanyiwa upasuaji na kuanza safari ndefu ya kuuguza jeraha hilo. Na hizi ndio tunaziita kama ajali michezoni. Nadhani Marcelo hakudhamiria kucheza rafu hiyo. Wote tunamfahamu Marcelo kwamba ni beki ambaye hucheza mpira clean kabisa. Kama tutakumbuka vizuri, mchezaji wa zamani wa klabu ya Arsenal Eduardo da Silva aliwahi kukutwa na tukio kama hili. Demba Ba pia aliwahi kukutwa na tukio kama hili. Kwa hiyo ni ajali za michezoni, wote tunamfahamu Marcelo na sidhani kama alikuwa amedhamiria kucheza rafu hiyo. Niambie mwana SnS, nini maoni yako juu ya tukio hili? Naitwa Kubebeka Bernard, unasikiliza SnS.